Wana kitengo cha media ambacho kina watu almost kama 6, 7, 8. Unadhani digital ya Yanga na digital ya Simba ipi iko very active na smart?
My brother, kwanza nimechunguza kamera ambazo wanazotumia Simba ni 1DX. 1DX ni kamera ya mwisho.
1DX Kwenye Canon.
Yes. Wale wanatumia 7D pass. Yani
Ile plane.
Alafu sasa ukiangalia picha, quality ya picha yao, yani ile focus. Sio wanatumia lens 18 wale kwa 15. Kwa hiyo kitengo cha digital wako hawana ubunifu. Yani kwanza angalia kwanza quality ya picha zao. Haziko quality. Ila ona sisi mtu anaona focus, unaona yani huoni chochote, unaona kuna ukungu, yani bonge moja la focus. Alafu sasa wako wanasema kwamba baada ya mechi, unajua ukiangalia page ya Simba, baada ya mechi kuna zile interview unaziona. Msemaji anasemaje? Umeona eh? Unaona labda pengine pale nani Tobi anaanza kuhoji viongozi wa Simba. Kama hata Simba ikifungwa unaona wanahojiwa wale. Si unaelewa eh? Wale ndugu zetu wenye mwiko sasa wakifungwa huoni nani naonge. Huoni, haoni Haoni chochote.
hata matokeo kupostiwa.
Yaani wana raha ni kufungwa. Kuna siku Simba ilifungwa wakaposti. Tap, tumefungwa fresh. Tujipange vizuri. Yes, professional.
Lakini sasa tunaangalia msimu unaanza. Mikakati gani unatamani Simba waifanye? Wewe ukiwa kama mwanachama au shabiki.
Mkakati wa kwanza kwamba Simba wafanye usajili mzuri, kwa sababu watu wengi wanapenda wachezaji wazuri. Na narudia kusema kimbilio la wana Simba ni Fei.
Fei Toto.
Nataka sana Fei. Mimi mwenyewe namtaka sana Fei.
Hebu wape neno viongozi wa Simba muda huu.
Viongozi wa Simba, tunaomba tuleteni Feisal. Tunamtaka Feisal, Fei Toto. Tuleteni Feisal tupe raha.
Na imani atakuja na kiwango kile kile.
Kwanza mwenyewe na hasira kwanza. Sorry mdhi yake nyuma miko mdhi yake mama yake pale. Ulikuwa kwa unaga ile video.
Lakini wanaonyesha, wanasema mtoto akijisaidia kwenye mkono haukatwi, anaweza akarudi Yanga Fei.
My brother, kwa mfano hata wewe eti mama amejitokeza, mwanangu jamani kuna 1 2 3. Sisi tunakula ugali na sukari, si ndio? Alafu nyinyi mchukuane eti mchukue sahani muende pale Buguruni eti hey, tunakula ugali hivi. Hata wewe hata ukiwa bilioni 500 utakubali? Wewe kwa yule Fei hata tokea hata milioni 1 Fei anakuja hata kwa milioni 1 Simba tukimtaka. Hata milioni 1 anakuja. Hawezi kwenda kwenye sehemu ya bilioni ambapo kuna unyanyasaji, kuna kudhihaki watu nini, heshima hawana wale. Fei tamka mimi sitaki, mimi mpaka mtu fulani ndo atoke. Ndio mimi nakuja kwenye klabu yenu. Alisema. Si unaelewa eh? Kwa hiyo yule hawezi kwenda nyuma mwiko.
Ase, una nini cha kuambia nyuma mwiko kuelekea msimu ujao?
Mimi ni nyuma mwiko.
Una nini cha kuambia?
Mimi nachowaambia tu kwamba safari hii ndugu zanguni tumeshusha vifaa ambavyo kuna mashine moja anakuja huyo. Yaani akitua nyuma mwiko akitua bahari ya Hindi itahamia Morogoro.
Itakuwa sio mji kasoro bahari.
Inapotea ghafla.
Itakuwa mji na bahari. Hatari kwa
Kwa hiyo, lakini kiukweli Simba na Yanga mimi imekuwa ni sehemu moja ya watu ambao wananisupport. Yaani tukiachana na utimu, sababu timu tunafanya sisi wote ni Tanzania. Yanga, Simba wote ni wa Tanzania. Yaani tuna ingawa wanaocheza wengine sio wa Tanzania. Kwa hiyo ni timu zetu hizi Tanzania hizi Simba na Yanga. Na mimi bahati nzuri hata mashabiki zangu sio Simba peke yao.
Hadi Unaona kutamani?
Hata Yanga. Na nimemwambia Yanga ukinipa milioni 50 tu. Na ama timu.
Na jezi unayo hapa. Yanga wakupa?
Milioni 50 tu na ama timu.
Kwa hiyo nikimpigia hapa bwana Ibrahimu au Ally Kamwe hapa, bwana huyu bwana semaji anasema nyinyi mpeni milioni 50 tu.
Na ama.
Kweli.
Na milioni 50 na ama.
Kwa hiyo kumbe wewe Simba huipendi kutoka moyoni.
Na kuwa nyuma Simba naipenda. Unajua waonyesha tamaa za kunitaka.
Kwa hiyo tamaa zao yaani kwa
Wametuma Yanga wametuma ofa kama 3. Nimezikataa. Ofa ya mwisho nikasema hivi nimshirikisha Ahmed Ally. My brother akasema hizi mdogo wangu kwa sababu unaanza maisha. Waanza milioni 50.
Kwa hiyo ulikaa na ndugu yako Ahmed Ally mkashauriana.
Tukashauriana.
Kama utaondoka.
My brother, kama nitaondoka shilingi ngapi, wewe waambie milioni 50, wakupe milioni 50 unahama. Mimi nakusupport. Nikamwambia sasa je, nikienda kule wewe nikugeuze?
Akacheka sasa, Lumato akamwambia bidi kugeuze kule. Wewe ndio uwe na unaumia. Inawezekana.
Sasa kutafuta interview za kuumia.
Bidi niweze kukusaka sasa. Akaambia mdogo wangu wewe unapambana kwa ajili ya riziki. Wakikupa milioni 50 na kubariki nenda.
Tuzungumzie ile crew yako wakati tunamaliza hapa. Kuna yule kipara, kuna yule mwingine, kuna mwingine aligeuzwa kuku. Hebu nipe ufafanuzi hawa watu yani. Huwa inakuwaje? So hawasikikagi wakitoa sauti.
Yes. Wale kwanza wako wawili. Wale wako wawili wale. Kuna mmoja alipata changamoto ya kifamilia. Kipalango wa gereji huyo. Huyo ndo OG. Yule alipata changamoto ya yule baada ya kuwa maarufu. Familia ikamlazimisha sababu alikuwa anaishi na mwanamke kiholela.
Familia ikajua amepata hela.
Akaambia sasa wewe umeweza kuwa maarufu utakuwa una hela. Kwa maskini Mungu wala tunajitafuta maskini Mungu. Wakaambia huyu lazima umuoe. Na binti akawa ni mkali kweli. Binti akaona Kipara haeleweki, akaondoka akamwachia watoto wawili. Kwa hiyo sasa Kipara kana ana mawazo mengi. Nikamwambia tushuti tupeleke Ubaya Ubwela. Anambia kaka na mawazo sisi kufanya jambo lolote. Akanisa mkataba basi tutakuwa nitakuacha huu mwezi pumzika. Kabidi nikamtengeneza Kipara mwingine. Sasa Kipara yule ni huyo ambao sasa unamwona Kipara fake yule. Sasa yule sasa yule mimi ndugu yangu.
Ndugu wenu ukoje?
Ndugu wetu mama yake Kipara, baba yake Kipara na mama yangu mimi walipendana. Yaani mama yangu mimi alimpenda baba yake Kipara, wakawa wapenzi, wakaoana. Kwa mimi na Kipara tulikutana mahusiano ya wazazi wetu.
Kila mtu na baba yake, kila mtu na mama yake.
Mimi babangu alifariki 94. Yule bwana mama yake aliachika 2000 na ngapi sijui, kwa mama alikaa miaka kama miaka 10 hivi ndio bidi akaolewa na babake Kipara. Kwa mimi na yeye tumekutana, wazazi wanakaa sebuleni wameweka miguu juu, wanakaa TV, mimi sisi tumekaa chini tunakaa TV. Kila mtu na mtoto wake. Tumeisha hayo maisha. Muda wakipigana ngumi mimi tunakunjana hivi. Babako ndo mgomvi, mamako ndo mgomvi. Babako ndo mgomvi, mamako ndo mgomvi. Mamako ndo alianza. Baba alikaa, mamako yani hivyo tuna. Kwa mimi kwa mtetea mamangu mzazi, yule amtetea baba yake. Kwa hiyo hii ndio story ambayo mimi na Kipara
Hadi sasa hivi ni wakubwa brothers, mnakaa mna share na nini.
Pamoja na baada ya hapo mamangu alifariki, kwa hiyo babake yuko hai, babake. Kwa hiyo Huwa yeye ni baba yangu.
ni baba yako.
Kwa hiyo ananiambia nafurahi kuona mnashikana. Umeona, kwa sababu sisi tulikutanisha urafiki wa wazazi wenu, sisi tukakutanisha amekuwa ndugu na tunafurahi mnaanza mnaenda kusupport. Ana familia na mke na watoto wawili, mimi na mke na watoto wawili. Kwa hiyo tukipata kitu kinachopatikana tunagawana wote. Yeye ni dereva bajaji. Kwa muda mwingi sana. Yeye sasa hivi amekuwa kaka, mimi pana bajaji watu wananipigia simu. Kwa hiyo imekuwa ni kwake imekuwa ni riziki. Bwana tuna Kipara njoo tuchukue bwana Kwa hiyo kwake ule maarufu aliopata inamsaidia kwenye biashara yake kwenye kupata abiria wa bajaji. Ya, basi ndio hicho tuna. Natabidi siku nikuletee bwana. Wote wawili wale.
Uje nao. Yule akimaliza changamoto tutamwambia hapa bwana Mawala ataweka nini nyingine, mic nyingine hapa ili tukikaa sasa niwe katikati yao. So wale unajua usipoangalia vizuri unawachanganya.
Unawachanganya.
Unawachanganya. Especially mimi napenda kwa sababu jamaa anakuwa serious kweli yani katika namna ambayo okay, hii ni the life chapter. Jamani uzee, life mixtape. Tulikuwa leo na Lumato, semaji la mchongo, na tumepiga vitu vingi sana kwenye mshono, hasa kwa upande wetu kwenye soka, kwenye maisha, kwenye exclusive. Wewe unadhania ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifahamu kwa kumwangalia, lakini sasa hivi umevifahamu kwa kusikia yeye akivizungumza na umeprove kwamba ya huyu kweli ni binadamu kama binadamu mwingine? Mimi nishawahi kufanya interview na Kingwendu, anasema watu walijua yeye ni mdoli. Yaani watu walikuwa Si alivyo Kingwendu.
Kivipi?
Kwa hiyo yani watu walivyomuona live wakajua ni mdoli. Yaani kwenye TV wanaamini ni mtu, ila live walihisi ni toy.
Ni toy.
Kwa sababu alivyokuwa yani vituko vyake na nini, kwa hiyo watu walishawahi kulipa hela. Yaani alienda ni Maputo nafikiri.
Sema Tanzania bwana tuwathamini na wasanii wa zamani bwana kidogo.
Niliongea naye alilalamika sana, akasema bwana kiukweli thamani ninayopewa sasa hivi na kipindi kile na ukubwa wangu ni tofauti. At least namuona Bambo amezeekea pazuri.
Alikuja kulipuka hapo mwishoni hapo.
Naona ana mtoto wake anampambania.
Anapambana sana Bambo. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana. Endelea kufuatilia 69 Media kwa ajili ya exclusive zaidi, na mimi ni Director Onesmo, na hii ilikuwa Life Mixtape. Hadi wakati mwingine, nyuma ya kamera alikuwa Babu Mawala.